Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hapa tuko na mkurugenzi wa Maabara ya Taifa Dr. Nyambura Moremi ambaye tumekutana naye kuzungumza naye machache kuelekea siku ya wanawake duniani. Atatuambia mambo mengi kwa siku ya leo, namna gani anavyotekeleza majukumu yake katika Maabara ya Taifa, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza kwa upande wake, amewezaje kufika hapo, lakini pia vile vile anadhani ni changamoto zipi ambazo zinamfanya mwanamke kutokufika katika ile hatua ambayo yeye ameifikia. Kwa kuanza, labda unaweza kutueleza kwa kifupi jukumu kuu la Maabara ya Taifa, lakini pia na mchango wake katika sekta ya afya nchini.
Asante. Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kwa Kiingereza inaitwa National Public Health Laboratory. Inahusika kwa jukumu kubwa kabisa, inahusika kwa kutambua milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo tunatambua na kuhakikisha, kwa maana ya kwamba we detect and confirm all disease outbreaks in the country. Kwa hiyo unaposikia kuna mlipuko wa ugonjwa labda wa kipindupindu, kuna mlipuko wa ugonjwa kama sasa hivi tarehe 20 Januari ulisikia kuna mlipuko wa ugonjwa wa Marburg Kagera. Kwa hiyo maabara hii ndiyo ambayo imepewa hilo jukumu la kutambua na kuthibitisha, sio kuhakikisha, kuthibitisha milipuko ya magonjwa nchini. Lakini pia maabara hii ni maabara inayohusika kuangalia ubora wa vipimo vinavyopimwa kwenye maabara zingine za afya nchini, kwa maana ya kwamba quality assurance ya other clinical testing labs in the country. Asante.
Okay, na labda mchango wake kwa jamii ni nini sasa?
Aha, mchango wake kwa jamii kama inavyosema kwamba ni maabara ya taifa ya afya ya jamii. Kwa hiyo inahusika kwa maana ya kwamba tukitambua leo kwamba kuna mlipuko sehemu fulani, ina maana sisi tunakuwa tumeongoza wale wataalamu sasa wanaoenda kupambana na ule mlipuko, afua nyingine zote zinafuata, kwa maana ya kwamba kuwatibu wale walioathirika, lakini kuwapa elimu ya afya kwa umma. Kuna afua nyingi zinaendelea zilizoko chini ya Wizara sasa ya Afya, kushughulika nayo kama ni dharura. Kuna afua nyingine ya dharura. Tuna kitu tunaita kamati ndogo zinazotengeneza kile kikosi kazi kikubwa cha taifa. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali kwa maabara. Jukumu lake kubwa yenyewe ikishatambua, ina maana imewafungua macho na imefungua hizi afua zingine zote kwenda kupambana na kudhibiti ule mlipuko na jamii kubaki kuwa salama. Lakini pia kwa mfano katika jukumu tunalofanya la kudhibiti ubora wa vipimo vinavyopimwa, ina maana tunahakikisha kwamba hizo maabara unazoziona mtaani kweli zinapima na kutoa vipimo sahihi. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi mara kwa mara, lakini pia tuna namna yetu ya kutengeneza sampuli ambazo sisi tunajua zina nini, wao hawajui. Kwa hiyo tunaenda tunapima uwezo wao, na zile ambazo zinaenda kinyume tunazipeleka pia kwenye mamlaka husika, zinafungiwa. Kwa hiyo tunahakikisha jamii iko salama. Hilo ndio jukumu letu kubwa.
Okay, sawa sawa. Labda tukiangalia katika afya ya jamii na tafiti, katika miaka hivi karibuni tumeona kumekuwa na changamoto kubwa za magonjwa ya mlipuko. Kumekuwa na COVID-19, kumekuwa na Ebola, kumekuwa na Marburg. Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii imechangiaje katika kukabiliana na changamoto hizi?
Aha, swali zuri. Kwa hiyo ni kweli tumekuwa na milipuko ya magonjwa hapa na pale. Uviko-19 ulitikisa sana, sio tu Tanzania lakini duniani kwa ujumla. Lakini Marburg, Tanzania imepata Marburg 2023, lakini na sasa hivi tena 2025. Tanzania haijapata Ebola, lakini Ebola pia kama sasa hivi tunavyoongea, nchi jirani Uganda wanaendelea kupambana na Ebola. Kwa hiyo katika haya magonjwa ya milipuko, swali lako ni kwamba
Tunaangalia kama Maabara ya Taifa imechangiaje katika kukabiliana na hii changamoto.
Kwa Maabara ya Taifa kama nilivyokuambia awali, jukumu lake ni kuhakikisha linatambua haraka iwezekanavyo. Unajua ugonjwa wa mlipuko, ile unavyokuwa na mifumo ya kuweza kutambua kwa haraka pale tu unapoingia, ndipo ambapo hautasambaa, utadhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Maabara ya Taifa imechangia katika nafasi, kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba kwanza Inapokuwa inatokea magonjwa ya mlipuko, nchi kama nchi huwaga tunafanya tathmini ya mikoa ile ambayo iko kwenye hatari zaidi. Kwa mfano ukisikia Ebola iko Uganda, tathmini inafanyika. Je, katika Tanzania, mfano Tanzania bara tuna mikoa 26, mikoa gani iko kwenye hatari zaidi? Ile mikoa iliyoko kwenye hatari zaidi, sote tuko kwenye hatari, lakini iliyo kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo sisi kama Maabara ya Taifa huwa tunaendesha mafunzo kwa wataalamu wetu wa maabara katika hiyo mikoa, kwa sababu kuna kile kitengo cha afua ya ufuatiliaji mipakani. Kwa hiyo utaona kwa mfano ukipita uwanja wa ndege pale tunapita kuna skana ile inatuangalia, ile inapima joto, inapima nini. Lakini hata huko mipakani wakati mwingine wanatumia zile pima joto za kuwekea hapa, nadhani mnaweza mkawa mmeshakutana nazo. Kwa hiyo sisi tunafundisha wataalamu wetu kuwa tayari ili wale wakiwa na mhisiwa, kwa sababu tunaanzia kwenye mhisiwa, wale wanafanya nafasi yao, wanaona huyu ametoka Uganda, labda joto liko juu, kwa mfano tunatolea mfano kwa hali ya sasa hivi. Kwa wakimwona na joto liko juu, watamweka pembeni, watamfanyia usaili. Wakiona anakidhi vigezo vya kuwa muhisiwa wa ugonjwa unaoendelea wa mlipuko labda nchi jirani au hata nchini. Kwa mfano mtu ametoka Kagera amekuja, labda amepita mpaka, nchini hatuna mipaka, lakini tu kwa namna moja au nyingine labda usafiri aliotumia amegundulika kama amehisiwa kwamba huenda huyu mtu ana ule ugonjwa, kwa hiyo anawekwa pembeni. Sasa sampuli inapotakiwa kuchukuliwa ije kupimwa, ina maana ni mtaalamu wa maabara anapima. Kwa hiyo tunahusika katika kuhakikisha wataalamu wetu wa maabara kwenye hiyo mikoa ambayo iko kwenye hatari zaidi na popote nchini wako na uwezo na ujuzi wa kuchukua bila kujiambukiza. Lakini pia tunapima kwa sababu majibu yetu sisi ndio yanaamua kuiambia nchi kwamba tunalo hili tatizo au halina. Kwa hiyo nafasi yetu. Lakini pia tunapokuwa tayari sasa, kwa mfano mgonjwa umeingia, tunao wagonjwa tunawafuatilia pia. Kwa hiyo iko miongozo kutokana na kila ugonjwa kwamba huyu labda apimwe tena baada ya muda gani, afanye nini. Kwa hiyo hiyo yote ni maabara inatambua. Lakini hata tunavyosema ugonjwa umeisha, ni pia ni maabara hii inatambua, kwa sababu tunaendelea kufuatilia kwa siku kadhaa. Sasa inategemea kila ugonjwa pia una siku zake za kufuatilia. Kwa hiyo tunaendelea kupima na kufuatilia, tunasema sasa ugonjwa umeisha na nchi inatangaza kwamba iko haina tena huo ugonjwa.
Tukikumbuka mwaka 2023 nchi ilifikia hatua na kutangaza kwamba hatuna ugonjwa, na kwa mwaka 2025 nadhani bado kusema, lakini mganga mkuu wa serikali alitamka akasema kwamba so far mpaka sasa hivi kuna nini na nini, waisia walikuwa sijui 93 wametoka karantini na nini. Tunataka kujua COVID-19 iliingia nchini na ikasambaa sana, ni miongoni mwa magonjwa ya mlipuko ambayo yalisambaa dunia nzima. Kwa upande wetu Tanzania, Maabara ya Taifa ilipata changamoto zipi hasa wakati ule wa kupima, kwa sababu nadhani sampuli zilikuwa nyingi sana?
Asante, swali zuri. Kama unavyosema magonjwa ya mlipuko pia hayapigi hodi. Ndio maana sasa hivi utaona pia nguvu kubwa inaelekezwa katika kujiandaa. Yaani kwa hiyo kuna kitu tunaita preparedness, then detect, then response. Yaani unajiandaa kama ukiingia, lakini ukukute uko tayari. Lakini ukiwa umetokea pia uweze kutambua. Lakini pia ukiweza kutambua uweze kupambana nao. Ehe. Kwa hiyo sasa Uviko-19 ilikuja kwanza, ulisambaa sana kama unavyosema kwa sababu ni njia ya hewa. Yaani epuka sana kitu kinachosambaa na njia ya hewa. Kwa hiyo kwa sababu mimi hapa hata unaona tulikuwa tunaambiwa tukae mita 1 au 2. Kwa sababu hata nikipiga chafya tu hapa inategemea nimebeba virusi vina wingi kiasi gani. Kwa hiyo wewe unapata, ndio maana tulikuwa tunavaa pia na barakoa na kila kitu. Kwa hiyo kwa kusambaa sana pia ilichangiwa na jinsi ambavyo ugonjwa wenyewe unaambukizwa. Lakini pia Maabara ya Taifa ilipata changamoto kama ambavyo maabara zingine nyingi zilipata, sio hapa tu Tanzania lakini nchini. Hatukuwa tumejiandaa kwamba itatokea ugonjwa wa mlipuko kuwa na sampuli nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo kwa mfano kwa kipindi kile watumishi hapa walikuwa wachache. Tulikuwa tunaongelea watumishi nadhani ilikuwa kama 42. Lakini baada ya ile sasa kama unavyosema hapa kote waliokuwa wanakuja, sijui kama nao ilitokea ukuaje, kulikuwa kumejaa. Na ikiwa kama kwa mara ya kwanza tulipokuwa tumeanza ni maabara hii tu ilikuwa inapima Uviko-19. Kwa hiyo serikali iliongeza nguvu kazi katika hilo, kwa hiyo tukaongezewa, sasa tuko tuna watumishi 130.
Watumishi wa kitaalamu kabisa wako 95 kwa sababu tuna watumishi wengine tunaita supporting staff. Kwa hiyo lakini pia mwanzoni pale pia kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya, kuna vipimo, kila mtu anajaribu kutengeneza hiki na kile. Na inabidi uwe na sample uweze kuangalia ni kipimo gani hasa sisi tunaweza tukakiruhusu kukitumia nchini. Kwa hiyo napo kulikuwa na changamoto zake, kwa sababu inapokuja vipimo kuna mambo mengi pia yanakizunguka. Lakini pia uwezo pia wa kufanya hivi, kwa mfano unaposema kwamba kupima kwa ngazi za juu, kuangalia vinasaba, ndio ulikuwa pia unajengwa. Kwa hiyo uliongezewa nguvu. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kipya, lakini baada ya muda mfupi tu pia uwezo uliongezeka, utambuzi uliongezeka, lakini pia mashine zilinunuliwa na serikali kuhakikisha kila kitu sasa kiko sawa. Kwa hiyo ni pale mwanzoni tu kitu chochote kipya kinachotokea ndio kulikuwa na changamoto. Baada ya hapo hakuwa na changamoto tena.
Sawa sawa. Na ufanyaji wa kazi ulikuwaje? Kwa sababu wakati ule kama hivyo unavyosema watumishi walikuwa wachache na COVID ilisambaa nchi nzima. Ufanyaji wa kazi ulikuwaje? Kulikuwa kuna mapumziko au kazi ilifanyika 24 hours?
Hapa maabara yetu inafanya kazi masaa 24. Haijalishi kuna mlipuko au hakuna. Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii inafanya kazi masaa 24. Lakini kwa kweli kama ninavyosema mara ya kwanza, kwa sababu ulikuwa na uhaba wa watumishi, wa kazi zilikuwa nyingi. Kwa hapa yani naweza nikasema kwamba watumishi walitumika kwa masaa mengi, pengine vile ambavyo isivyo kinyume kidogo na miongozo. Kwa sababu kama mwongozo unasema wewe ufanye kazi masaa 8, lakini wewe ukafanya labda 16, ina maana umefanya kazi zaidi. Lakini baada ya kuongezewa nguvu kazi, na hili lilitokea haraka sana, kulikuwa na unafuu mkubwa, kwa maana kwamba sasa kulikuwa na shift. Kwa hiyo wapo waliokuwa wanaingia mpaka saa 12 jioni, saa 12 jioni wanaingia tena mpaka saa 12 asubuhi, tunabadilishana. Kwa hiyo ufanisi uliendelea kuimarika na ulikawa mzuri.
Sawa sawa.
Na kupunguza ile watumishi kuchoka, kwa sababu watumishi wakichoka wakiwa na ile fatigue na ile burnout, ina maana unaweza ukapoteza nguvu kazi au ukapunguza umakini.
Na okay, sawa sawa. Tukisalia hapo hapo, kuna changamoto kadhaa ambazo zilitokea wakati ule, hasa ukizingatia kwamba ilisemekana kwamba kuna vipimo vimepimwa lakini sio vya hivi, sio vya hivi. Labda ni kwa namna gani ambavyo wanasayansi mlichukulia lile swala kwa wakati ule?
Sina uhakika kama natamani kulisemea sana. No, sidhani.